Nilikuwa na rafiki yangu, tulipendana sana, maisha yetu yalikuwa mazuri, nitakacho aniletea.
Okay, sawa, mi pesa zako nitakupa, ila na dili nyingine. Sitaki kumwona Mariam karibu na karibu palinipo popote, nataka umpoteze.
Siku moja.
Una dili nyingine wasema? Ah, lakini dadangu, acha nikwambie, mimi ni unishikishe hela mkononi mwanzo. La hii dili yako sipigi tena, nitumalizane.
Okay, sawa, lakini kazi yangu uhakikishe umeimaliza.
Haya, wewe ushasema, lakini unawe pia hakikisha pesa zangu umenipa. Ushasikia?
Sawa.
Sitaki mazoeshano na wewe. Sawa?
Nataka nikuagize unifanyie kazi yangu, sawa? Yule mtu alionisababishia kifo changu nataka apate matatizo, matatizo kila kukicha.
Shiro, unafanya nini hapa? Ngoja hata sitaki kukuona na kuogopa.
Ah, una nini hapa? Una nini? Mbona sasa uniogopa? Baba, mimi si niko tu sawa. Mimi ni Shiro.
Hapana, mbona ile siku nilikuona ukimnyonga Sandra alafu kageuka kwa Mariam. Mimi nakuogopa, mimi nakuogopa, nakuogopa.
Usiniogope, usiniogope rafiki yangu. Usiniogope rafiki yangu.
Hapana.
Usiniogope. Una bahati sana. Una bahati.
Niko wapi mama? Mama, niko wapi?
Sabrina, mambo?
Poa.
Ni kitambo tangu nikuone.
Eh, ni kitambo. Uko vipi?
Mi niko poa. Nilikuwa nakuuliza jue rafiki yake Mariam, Mariam yuko wapi?
Mariam alipigwa na Rose na yule Sandra.
Eh, walimpiga?
Eh, walimpiga.
Na si juzi tu tulienda kwa kina Sandra tukamkosa, tukaenda kwa kina Shiro akatuambia kwamba ajui pali Shiro, pali Sandra yuko.
Eh, hiyo time, hiyo siku ndo alikuwa wamemvamia Mariam.
Eh, inaweza kuwa Mariam alikufa kweli.
Tangu ile siku Rose na Sandra wampige, hiyo siku nikienda kuita majirani wanisaidie, napata Mariam hayuko.
Eh, inaweza kuwa Mariam na Sandra walimuumiza sana.
Eh, alafu walimpiga vibaya.
Eh. Ah, ndo kwa maana ile siku Sandra alikuwa yasema Mariam yashinda akimtokea tokea.
Eh, labda huyo ndo alisababisha hicho kifo, sababu labda ni ukweli Mariam amefariki.
Ah, haya sawa, kwa heri.
Haya, kwa heri.
Haya.
Sasa Sabrina ndo nitamtumia kifo changu kujulikana.
Sandra.
Rose, na nilikuwa nakutafuta.
Sandra, kwani ile siku nini ili happen?
Mi ndo nafaa nikuulize ni nini ili happen kwa sababu nilijipata mahali penye hata hapaeleweki.
Sandra, hata nikikueleza kenye liliona hautaamini.
Rose, hebu nielezee kwa sababu mimi nilijipata pale hata sipajui.
We, mimi niliwakuta wewe na Shiro mwachezele mchezo wenu wa kawaida. Mimi sasa nikafikiri ni kawaida tu, nikaketi chini. Kuangalia hivi nakuta Shiro amekunyonga, yani kukunyonga vile. Mimi nikamwambia hivi, Shiro acha kumnyonga mwenzako. Akishtuka hivi akageuka kuwa Mariam. Nakwambia we, lilikimbia.
Nini? Tunasema ni Mariam ndo alikuwa ananinyonga hiyo time yote na nilikuwa nimeona na macho yangu mawili ni Shiro. Unataka kuniambia Mariam ndo alikuwa ananinyonga?
Ni kweli nilimuona mara mimi na macho yangu haya mawili. Nilimuona mara kwanza ilikuwa Shiro. Shiro akageuka akawa Mariam. Sasa mimi nikashangaa mpaka nilikuwa nina wasiwasi, nilishtuka. We. Sandra, hata huko kwenye nimetokea nimekutana na Shiro. Alikuwa anataka nimpe mkono, nikabidi nimtoroke.
Unajua unanishangaza. Unasema kuwa ni Mariam alikuwa ananinyonga na kwa macho yangu mawili niliona ilikuwa ni Shiro.
Mimi nilimuona, yani vile nilikuwa nimemuona Shiro akajibadilisha akawa Mariam. Hata mimi mwenyewe nishangaza, hata sijui nisemeje.
Rose, unataka kuniambia Mariam amebadilika amekuwa mzimu na ameanza kututokea? Tutajutia. Itabidi tutafute mbinu tumkomeshe Mariam aache kututokea, arudi huko kuzimu.
Uona hata pale nilivyotoka pale nilienda kumtafuta rafiki yangu Kiba, nikamwelezea hayo yote, alafu nikamwambia hivi, yani sitaki kumuona Mariam karibu yangu popote nilipo, na mimi namwamini Kiba, najua kuna kitendo atanifanyia.
Mfanya vizuri rafiki yangu. Itabidi tumkomeshe ajue sisi ni nani.
Sasa Sandra, hii dili yetu wacha tuanzishe kesho asubuhi na mapema, atajua mimi ni Rose.
Hajui tu Mariam. Sasa mchezo ndo umeanza. Haya, kwa heri.
Ah, Kaka Boy.
Eh.
Unajua hata ndio nilikuwa nakuja huku kwenu bwana.
Mm.
Kaka Boy.
Mm.
Sasa unajua nini?
Mm.
Mimi nimeona tu mimi nisafiri nitoke kwenye hii mtaa kwa sababu mimi ai.
Sasa ndugu yangu, unasafiri uende wapi? Na umelelewa hapa, umekulia hapa, sasa unaenda wapi ndugu yangu?
Sikiza Kaka Boy. Mimi vitu ambavyo vinanitokea mazee mimi hata sielewi, lakini sielewi kabisa rafiki yangu.
Shida ni nini ndugu yangu? Mbona mimi sikuelewi? Alafu nakuona siku hizi ndugu yangu umekonda sana.
Unajua kuna mtoto wangu bwana ako mahali nimempeleka, lakini ako kwa anti yake anamtesa bwana. Mimi nataka nimchukue nisafiri na yeye. Hiyo ndio tatizo ambayo nakwambia nataka kusafiri. Alafu nikuulize, nataka unisaidie mahali pa kulala hata kama ni siku 3.
Eh. Ah, pale pa kulala ndugu yangu mimi siwezi kukusaidia kwa sababu hata hiyo nyumba ambayo naishi mimi naishi tu mimi na mamangu. Sawa?
Eh?
Naishi mimi na mamangu.
Haina shida, mimi nitalala huko kwa jikoni huko sebuleni huko.
Ah, urongo. Urongo ndugu yangu, siwezi kukusaidia.
Kaka Boy nisaidie, wewe ndio rafiki yangu bwana. Unajua ile siku ya gasi hata mimi wakati nilichukua ile gasi, wewe ndio nilijua tu wewe umeniibia gasi, lakini mimi nikaona tu acha niachie Mungu, lakini sawa, na hiyo mambo yote tu ndio imesababisha mimi nipate hizi shida rafiki yangu.
We ndugu yangu unaongea sana ndugu yangu. Sio umesema unataka kusafiri. Sasa mbona sasa hivi umebadilisha topic?
Naomba tu nisaidie mahali pa kulala siku 3 tu.
Ah, ndugu yangu mimi cheki.
Siku 3 please rafiki yangu.
Mimi siwezi kukusaidia kwa leo. Sawa?
Kwani angalia kuna mambo inanisumbua nataka nikuambie lakini sawa.
Niambie.
Si sahi nitarudi nikuambie rafiki yangu.
Si uniambie ndugu yangu.
Nitarudi nikuambie, ni jambo la muhimu sana, nitarudi nikuambie.
Ah, niambie. Sasa mbona unababaika ndugu yangu wewe?
Sawa rafiki yangu, nitarudi nikuambie kaka boy.
Do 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 do. Huyu jamaa inaonekana kuna matatizo makubwa kweli kweli.
Mama Kimari.
Ah, Rose, afadhali nishakukuta. Ah, na huko kwenye unatoka haujamkuta mwanangu?
Sijamuona kusema ukweli.
Makubwa.
Lakini aliniambia hivi, yeye yuenda kusafiri kwa anti yake.
Kwa anti yake tena makubwa. Sasa hizo pesa awe kashazipata wapi? Na hata kama ako huko kwa anti yake, hata kuniambia nako anashindwa. Haya jamani, watoto wa siku hizi.
Mimi nilikuwa nataka anisonge, nikamuuliza kama anaweza kunisonga. Yeye akaniambia hivi hawezi sababu ya safari huko kwa anti yake.
Jamani, mbona mtoto ananihangaisha kiasi hiki? Hata kama lakini leo ni siku ya 4 hivi, anaweza kanifanyia hivi mimi wewe mwanangu Mariam? Jamani, hata anti yake kunipigia tu simu kuniambia dada, niko na mwanao huku, anashindwa.
Sana Mama Mariam, kwani hata hakukuambia mahali anaenda?
Wewe hata ndio wa kwanza kunipa hizo taarifa. Hakuniambia mahali kwenye yuaenda. Nimehangaika na jua, nimeenda kwa mzee wa mtaa, nikaenda kwa msikiti, kila mahali mimi nimezunguka sababu yake yeye. Lakini hata kuniambia tu, hata wewe anti yake naye, kwa nini alishindwa kuniambia mimi? Sawa basi, wewe endelee tu na safari zako. Acha mimi nitampigia simu niulize kuendeleaje, nitajua cha kufanya baadaye.
Okay, sawa Mama Mariam. Basi ukimkuta pia kwa simu mwambie Rose amekusalimia.
Sawa, usijali kwa hilo tu. Hivi huyu dadangu inaweza kuwa mwanangu ako huko hata kunipigia simu nako anashindwa. Hebu kwanza nimpigie ndio atajua kama mimi. Sawa tu. Hello dada. Sijambo, sijui wewe. Huku tunaendelea vizuri tu. Hawana neno wengine. Sawa. Nilikuwa nataka nikuulize. Hivi mwanangu Mariam yuko huko? Eh? Eti hayuko? Ah. Hapana. Hapana dada. Leo ni siku ya nne mwanangu Mariam sijamuona. Awe kashaenda wapi sasa huyo? Ona nipatia tu mtihani mgumu. Mtu nitaenda mtafuta wapi? Nimetafuta kila mahali sijampata.
Napenda nikikuona, nikikuona mimi napona. Napenda nikikuona, nikikuona mimi napona.
Mamangu umetoka wapi huku lakini?
Wajua mama, nimekutafuta kule ndani ya nyumba kule ili unipe nini nyundo. Nimetafuta kule ndani ya nyumba, yani mama sasa mbona sasa hivi sikuelewi mamangu, eh? Tatizo ni nini mamangu?
Mwanangu, pole sana kwa hilo. Mimi nimetoka tu hivi kwenye hizi manyumba ya kuboromoka na mashimo mashimo, pengine naweza kumkuta mwanangu Mariam pale. Lakini nishangaza sana ukiniambia basi mimi nilikuwa nakutafuta nisaidie na nyundo.
Sawa basi mama, wacha mimi basi niwahi hapo nikafanye fanye kazi mamangu.
Sawa basi, lakini hata ushughuliki kabisa kumtafuta dada yako.
Sasa mama, mimi nitashughulika kumtafuta dadangu ama nitashughulika kutafuta chakula cha mimi na wewe ili tule? Eh?
Inaonekana hauna uchungu kwa hilo.
Sasa mama, mimi niko na uchungu. Wajua mimi niko na uchungu nikikuona mama unarandaranda ukimtafuta mtu pengine hata yuko kwa shangazi, ushampigia simu shangazi.
Ndiyo, sasa hivi natoka kuongea tu naye sasa hivi, amesema kuwa hayuko huko, hajafika.
Ah, ni sawa mama, wewe nenda kaningoje nyumbani. Wacha mimi niwahi kazi nikafanya haraka haraka tuje. Baadaye nitaleta unga nyumbani, sawa?
Sawa basi.
Sawa mama.
Ah, Rose.
Ah, Shiro, ni wewe kweli?
Ah, si ni mimi Rose. Na untoka wapi?
Ah, Shiro, unajua kwa sasa sikuamini na nilikuwa chakula shambani, sasa umefikaje hapa?
Ah, Rose, hauniamini kiaje? Na umeniona wapi? Kwa sababu mimi sijaenda pale popote, nimeshinda nyumbani peke yangu nikifanya kazi.
Unajua unaniogopesha sana. Ina maana sio mwenye nilikuona kule shambani.
Eh, Rose, unajua nichanganya sana kwa sababu hapa sijapaondoka. Labda unanifananisha na mtu mwingine. Karibu ndani unieleze vizuri.
Okay, ni sawa. Shiro, unajua bado kwa sasa sikuamini, sababu kuna siku tulikuwa mimi na Sandra, mimi nilikuwa nimeenda kumwangalia rafiki yangu Kiba, nikamwacha Sandra pale anisubiri niende nikamwite Kiba. Nikirudi hivi na kupata wewe na Sandra, wewe wacheze ile michezo yenu ya kawaida yenye mimi nazoea kuwaona mkicheza. Sasa mimi nikiketi hivi nashangaa Sandra yuanza kusema wamnyonga. Mimi nikakwambia hivi, Shiro, acha kumnyonga mwenzako. Nikishtuka hivi ukageuka kuwa Mariam.
Mimi tangu juzi sijatoka nje. Hata kina Michelle na Ivy walikuja kuniulizia. Nikamwambia mimi sitokangi nje, na revising kila siku.
Hasa itakuwa nani?
Labda ulinifananisha na mtu mwingine.
Na kama nakufananisha, mbona Mariam alitokea kwenye sura yako?
Basi itabidi tuchunguze. Wacha tutajua mbivu na mbichi.
Sandra. Sandra, kumbe ni wewe. Vile tumekutafuta.
Michelle, mlikuwa mnanitafuta wapi wakati mimi nilikuwanga tu nyumbani?
Tumeenda kwenu tukakukosa, tukaenda kwa kina Shiro tukakukosa. Alafu nasikia kwamba mamake Mariam anamtafuta Mariam. Mpaka sasa hiyo hujamuona Mariam.
Mariam, si nyinyi ndio mlikuja mkaniambia kuwa mlikuwanga na Mariam ile siku? Mimi tangu hiyo siku sijamwona Mariam mahali popote.
Aya, okay, tutajua. Tumi hata nilikuwa tu napita nenda kwa rafiki yangu.
Sawa.
Haya, mimi naenda.
Make Mariam na anamtafuta Mariam. Hapa mambo yashaanza kuchemka. Itabidi nimngoje rafiki yangu Rose aje tumalize mpango wetu kabla mambo hayajajulikana.
Sandra, kwani umekaa sana? Pole, Kwa busy.
Hakuna shida. Na nikuulize, hii njia yenye umetokea umekutana na Michelle?
Hapana, sijakutana naye kabisa, sijakutana naye.
Oye Jeffrey, ilikuwa nakungoja hapa. Michelle akakuja tayari, akaja tukaongea, akaanza kuniambia eti Make Mariam anamtafuta Mariam.
Basi mimi uona pale vile tuliachana, nilienda kukutana na Make Mariam. Make Mariam akaniuliza hivi kama nimemwona mtoto wake. Mimi nikamdanganya kwamba mtoto wake amesafiri. Nikamwambia hivi alikuwa amesafiri kwa anti yake.
Kwa hivyo ulikutana na mamake Mariam, ina maana Michelle anidanganya. Kenye aliniambia ni ukweli.
Sasa Make Mariam ameanza kumtafuta Mariam. Hapa mambo sasa yameanza kuchemka.
We Rose, itabidi tufanye mipango yetu haraka haraka ili mambo yasijulikane.
Ndiyo.
Hapa, hebu tuondoke.
Sasa watajua sisi ni nani. Hodi. Hodi. Mambo, Auntie Salma, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Karibu.
Asante.
Ah, endeleaje?
Naendelea salama.
Haya, karibu.
Asante.
Kuna nini? Ehe, Rose, karibu. Waendeleaje? Nyumbani wazima?
Tuwazima, twashukuru Mungu.
Haya, karibu.
Asante.
Mbona umekuja ghafla haraka hivyo?
Mimi kenye kilikuwa kimenileta hapa, nilikuwa nina rafiki yangu yaitwa Mariam. Alinisonga vibaya. Mi nikaenda kwao, nikaenda kumwambia hivi aniregeshe pesa zangu niende kwa saluni nyingine. Akakataa. Mimi sasa kwa vile nilikuwa nimekasirika, nikaenda kuwachukua marafiki zangu, nikawalipa. Nikaambia hivyo waende wakampige. Lakini sasa vile tulikuwa tunampiga, mmoja wao akachukua gongo akampiga kichwa, akaanguka ghafla.
Mmoja wa huyu rafiki yako ama mmoja wa rafiki yako?
Mwenye nilikuwa nimewatuma waende wakampiga.
Ehe.
Akachukua gongo akampiga kwa kichwa Mariam.
Mhm.
Sasa vile akampiga akaanguka.
Mhm.
Hasa mimi vile nikashtuka.
Mhm.
Sasa hapo ni kama Mariam ndo alikuwa ameanza kukata moyo.
Mhm.
Mimi nikamwamsha yule rafiki yangu tukatoroka. Hasa vile tukakuwa tumekaa hiyo at the following day, Mariam akawa sasa yuanza kunitokelezea, sipati amani, yani yanitokelezea kila masaa.
Na wazazi wao wanajua?
Hawajui, lakini kuna siku nilikutana na mamake akaniuliza kama nilimuona Mariam. Mimi nikamwambia hivi Mariam amesafiri, ameenda kwa anti yake.
Kwa hivyo venye mulimpiga mulimwacha pale chini?
Sasa hatujui, lakini mimi kuna rafiki yangu yaitwa Kiba. Nilimlipa aende akamtupe. Yeye huo rafiki yangu akaniambia hivi alimtupa Shakahola.
Gagamboi, inakuwaje bwana rafiki yangu bwana?
Poa poa bana.
Sasa unaona nini rafiki yangu?
Mm.
Eh, he, he.
Mhm.
Mimi bwana nimetoka nyumbani bwana. Ile deal nilikuwa nimekuambia jana nataka unisaidie bwana rafiki yangu.
Kwa hivyo sasa hivi una yani nikwambie, yani point yako ni gani? Unataka kukulala huku ama unataka?
Mimi si nilikuwa nimekuambia unipatie wiki mbili tu, wiki mbili tu mimi nijipange bwana rafiki yangu. Maana mimi chenye nimefanya bwana, mimi hata naogopa kulala nyumbani peke yangu rafiki yangu.
Sasa nilikwambia unieleze matatizo yako. Ukasema unaenda utanieleza. Sasa hii si unieleze, nieleze matatizo yako ndugu yangu.
Utaambia mtu yeyote rafiki yangu.
Ah, sasa mimi ni rafiki yako, wewe niamini, mimi ni kama ndugu yako. Niambie.
Rafiki yangu usiambie mtu wote. Hii ni secret rafiki yangu. Ikuwe secret.
Ni sawa, wewe niambie, go straight to the point, niambie ni nini?
Sasa rafiki yangu iko hivi.
Niambie.
Mimi nilikuwa na rafiki yangu ambaye nilikuwa namdai pesa zangu. Kuna dili ambayo tulifanya na yeye rafiki yangu. Sasa hiyo wakati naniuma sana.
Usilie ndugu yangu, usilie, usilie, usilie ndugu yangu. Sasa angalia, we nieleze tatizo ni nini? Nenda straight to the point.
Mimi nilishtukania tu hasira yangu, nimemdunga kisu amekufa.
Ni wapi? Ah! Kwa hivyo uliua sio? Uliua sio?
Ananitokea kila mara ninapoenda, kila mahali nikilala ananitokea.
Ah.
Rafiki yangu, naomba tu nisaidie, naomba tu usaidizi wako rafiki yangu.
Ah. Mimi ndugu yangu cheki hapo kwenye usaidizi wa hapo wa kuua. Mimi sitaki kuja kushikwa. Kwa sababu ujue ulifanya makosa wewe. Hata polisi wenyewe watakuja wakushike shughuli zako.
Najua rafiki yangu. Nisamee tu rafiki yangu, mimi hata naomba Mungu anisamee kwenye nilifanya ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu cheki, mimi sitaki kujiga kwa sababu nikikuweka hapa pia mimi na mimi unaambiwa mtu akishikana na jambazi pia yeye ni jambazi. Kwa hivyo ndugu yangu, mimi chenye ambacho nitakwambia, mimi hama mtaa, hama mtaa.
Ndio.
Hama mtaa.
Sasa nikihama mtaa ananitokea, nikisema nibebe vitu zangu niende ananitokea, ananiambia popote niko ako
Sasa tufanye hivi, ama nikupeleke kwa mganga. Uonaje?
kwa mganga tena.
Sasa ndugu yangu, mimi nataka nikukusaidia wewe usije kamatwa hata na polisi, kwa sababu ukienda kwa mganga utapewa miti shamba, hutashikwa na polisi. Lakini ukikaa hivyo hivyo ndugu yangu utashikwa na polisi. Mimi na mimi nitakuja nishikwe hapa ndani.
Yaani ina maana ukinipeleka kwa mganga hata polisi watasahau mambo yangu.
Si utaenda utafukizwa fukizwa huko nawe, kwani wewe utakuwa hujui miti shamba wewe? Wewe vipi wewe?
Najua mitishamba, lakini ni promise rafiki yangu, kama tutaenda kwa mganga ikuwe kweli really.
Ah. Sawa.
Polisi wasijie wakajua hii story.
Sawa, uko na shilingi ngapi?
Mimi hata rafiki yangu, mimi sina pesa yoyote, lakini chenye niko nacho nitakuja nacho nikuachie wewe uweze kumpatia mganga.
Ah basi. So nipatie mimi twende kwa mganga ukafukizwe. Mimi nitaenda nitakuacha hapo kwa mganga. Mimi nitapita.
Kwa hivyo tunaenda nawe.
Tunaenda na wewe sahi sahi.
Ndio.
Mimi nitaenda nipite nikuache kwa mganga.
Alafu mambo yangu itakuwa sawa.
Ah, sasa wewe unaniuliza maswali, mimi kwani mimi ndo mganga wewe?
Basi tuende tuondoke, basi tuondoke hata saa hii mimi niko ready, tuende rafiki yangu.
Ni sawa, ni sawa.
Nipitie kwa nyumba nichukue kifaa changu tuende.
Ni sawa. Ni sawa.
Sawa, tuondoke.
Sawa.